Magomeni. Nia na madhumuni yetu kwa ajili ya kukujuza na kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa na Shabani Simba, tawi la Mpira Pesa. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Shabani, kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Jumatano imekuja na baraka zake, kwa sababu Jumatano ya kuelekea Ijumaa ambayo tutaenda katika jambo letu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, hiyo Jumatano imeenda vizuri.
Familia iko bubu.
Familia alhamdulillah, maisha yanaenda, ndio maana naona nipo hapa.
Bwana, mimi nianzie hapa bwana. Tumepita kwenye mitandao ya kijamii mingi sana, lakini pia vile vile taarifa ambazo zinazozidi zinabamba ni kuhusiana na mchezaji ambaye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Jonathan Sowah, huenda akaikosa dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii. Hii mnaichukuliaje wana Simba na mmelipokeaje pia?
Kwanza tunajua kwamba Jonathan Sowah mechi yake ya fainali dhidi ya Nyuma Mwiko alipata kadi nyekundu na lazima atumikie kadi yake kwa sababu na ndo sheria zilivyo. Kwa hiyo sisi kama klabu yetu ya Simba tumeona amefanya usajili. Nadhani kwenye nafasi ya Jonathan Sowah kuna watu ambao wanaongelewa kama tetesi, lakini bado kuna watu ambao bado wapo. Kwa hiyo kukosekana kwa Jonathan Sowah nadhani kwa upande fulani kwetu sio pengo, kwa sababu bado watu ambao wanalikava kwenye nafasi yake wapo na kuna wengine wanakuja. Tumesikia kutakuwa kuna usajili wa kumchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo kutoka Wydad, nadhani anacheza nafasi ya Jonathan Sowah, lakini bado tunao vijana wengine ambao wakuja kupambana na then tukafanya vizuri.
Ni miongoni mwa matumaini ambayo mnayaamini ya kwamba yatakwenda kufanya vizuri kwenye safu ya ushambuliaji. Bila shaka ni Jonathan Sowah. Pengine labda kwenye kutokosekana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo huenda ikawa nafasi kwa Young Africans kuwafunga tena mara ya sita mfululizo ndani ya dabi ya Kariakoo pindi mnapokuwa mnakutana.
Na ndio maana nikakwambia Simba ina wachezaji zaidi ya 28. Kwa hiyo akikosekana Sowah, kuna mtu ambaye Sowah nadhani hajawahi kucheza Simba. Alikuwa mchezaji wa timu zingine mpaka akaja amekuja kwetu.
Singida Black Stars.
Lakini wapo ambao wamecheza dabi na wamefanya vizuri kwenye dabi. Kwa mfano yupo Kibu Dennis Prosper ambaye ana uwezo kucheza namba 9 vizuri tu akalikava. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye nafasi ya Sowah kwetu sisi wala haituvurugi sana. Kwa sababu tuna kikosi kipana na wachezaji wetu nadhani walokuwepo, atakayepata nafasi ya kwenda kulikava nafasi ya Jonathan Sowah nadhani atafanya vizuri. Kwa hiyo tunachohitaji tuwe na imani na wachezaji wetu wote waliosajiliwa, kwa sababu wote ni bora. Na leo tumeona namba zinagombewa na wachezaji zaidi ya watatu kila namba. Kwa hiyo ukimwondoa Sowah ina maana kuna wachezaji wawili bado wapo. Sasa mimi nadhani hilo mimi alinipa hofu sana. Ila kinachotakiwa tumwambie Jonathan Sowah asijione kama hajatutendea haki. Sisi tunajua kanuni na sheria za mpira zilivyo. Kapewa, asijione kama hajatutendea haki kukosa hiyo mechi. Tunajua alikuwa anaipambania timu yake ya Singida Black Stars ambayo alitoka, then ikatokea mistake akapewa kadi. Kwa hiyo wachezaji waliokuwepo, kadi ya Jonathan Sowah na ndo itakuwa chachu ya kupata matokeo kwenye mechi ya dabi ya tarehe 16.
Vipi pengine labda mkifungwa na Young Africans mara ya sita nyingine hii?
Mpira una matokeo matatu, lakini tukio la kufungwa la mwisho na hatulihitaji kuwepo. Nadhani tukio la mwisho ni la kufungwa na hatulihitaji hilo tukio. Kwa hiyo sisi tunachosema tunachohitaji ni kushinda. Na mechi ile haina sare. Kuna matukio mawili, kufungwa basi moja, tuseme moja ni ile kufungwa, sababu ukitoka sare then unaenda kwenye matuta. Kwa hiyo tukio la kufungwa hatulihitaji kwenye nafsi yetu. Na ndio maana hii mechi baada ya kutangazwa, nadhani kuanzia viongozi, mashabiki, wanachama mpaka wachezaji wote wamekuwa na attention kubwa sana na hii mechi. Na tuwaambie tu, mechi ya dabi iliyopita kuna makorofyongo mengi yalifanyika.
Yapi hayo tena Shabani?
Mengi sana. Kuna wachezaji wengine waligoma kufanya mazoezi, kuna wengine walifanya hivyo, kuna vitu vingi, mara mechi haipo, mara mechi ipo. Ila mechi hii tuko Misri, tumetoka Ismailia, sasa hivi tuko Cairo. Kwa hiyo tuko kwa sababu ya maandalizi. Katika maandalizi hayo, mechi ya kwanza Simba Day ambayo tarehe 10. Sijajua tutacheza na nani. Mechi yetu ya pili ni mechi ya dabi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni waondoe hofu tu wana Simba. Kinachotakiwa kuifanyia dua timu yako wewe kama mshabiki, lakini mwalimu Fadlu Davids ameona wakati Simba kupoteza mechi Kwa hiyo nadhani atatengeneza kikosi kilichokuwa bora kule Misri, na akirudi hapa inshallah tutapata matokeo.
Nyie mnaona mnakwenda kulipiza kisasi dhidi ya Young Africans. Mnaona mashabiki wa Simba mnaenda kulipiza ile kisasi dhidi ya Young Africans.
Ndio malengo yetu ni hayo. Hata kama leo utakazungumza chochote kuhusu wao, kwa sababu ametufunga mara 5 mfululizo, nadhani inaonekana kama neno unalozungumza kama vile halina mantiki. Lakini sisi nia yetu kwenda kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Na ili ufanye vizuri lazima uanzie na kile kinachoanzia. Nadhani ngao ya jamii na ndio inafungua ligi. Kwa hiyo watu kufungua ligi kwa kupoteza lazima upate matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo mechi kila mwana Simba anajua umuhimu wa hiyo mechi. Na kila mchezaji anajua umuhimu wa hiyo mechi. Hata viongozi wetu wote nadhani wanajua umuhimu wa hiyo mechi kuongozwa na Mwalimu Fadlu. Kwa hiyo tunaenda kwenye hiyo mechi tukiwa na attention kubwa sana kuhakikishe lazima tupate matokeo katika hiyo mechi.
Kwa sajili ambazo zimefanywa na ukiangalia pia katika maeneo mbalimbali ya Simba Sports Club, mnaona yamekwenda kuboreshwa zaidi kuliko msimu wa mwaka jana ambao umetoka kumaliza na mlimaliza katika nafasi ya pili.
Wameboresha kwa sababu nimekwambia kila namba ina mchezaji zaidi ya wawili. Kwa hiyo wachezaji wale ni bora. Tumeona namba 10 wameboresha watu wengine, tumeona mawinga wameboresha, tumeona viungo wamesajili wengine wa nguvu, lakini tumeona golini nako kuna mapendekezo ya magolikipa ambao wamependekezwa, na nimeona Hussein Abeli amebaki na Pinpin Kamara ambaye ndio golikipa bora wa ligi yetu ya msimu uliopita. Kwa hiyo mimi sina hofu na kikosi kwa sababu wachezaji wetu waliokuwepo pale wote ni bora. Niwaambie tu wana Simba kinachotakiwa sasa, muda wa propaganda na porojo ukae pembeni. Sasa hii propaganda na porojo ukae pembeni. Kama kulikuwa kuna bosi wako wa timu nyingine anakutuma uje kutuvuruga, ukituvuruga kuanzia sasa tutakuja kukuvuruga. Kwa sababu sasa hivi tumeona mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji akishirikiana na viongozi wenzie pamoja na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Ali Mangungu, nadhani na wawekezaji wetu wametumia pesa nyingi sana kwenda kufanya usajili. Usajili huu lazima tuende kusupport kama sisi mashabiki na wanachama. Sasa ukitokea mwanachama unabeza usajili au unabeza timu yetu, sisi hatutakuwa pamoja na wala hatutakuelewa. Na niwaambie wana Simba, kuna watu wanatumika kufanya hiyo style, kwa sababu kama timu haijacheza, haijafanya chochote, imefanya usajili, unaanza kuzungumza maneno ya ovyo. Nimeona kuna watu wengine wanasema tumesajili lakini hatuendi kumfunga nyuma mwiko. Sasa kama wewe unaona nyuma mwiko hatuendi kumfunga, hamia nyuma mwiko. Yaani kuna vitu watu wanataka kutuvuruga. Sasa hatutoruhusu hao watu watuvuruge. Kama wewe maisha yako kutengeneza propaganda ili watu wakupe chochote, hatuhitaji propaganda kwenye klabu yetu. Klabu yetu tuwapongeze viongozi wetu, wamesajili wachezaji waliokuwa bora na wamembakiza mwalimu wetu ambaye katupa mafanikio katika msimu uliopita. Sasa sijajua wewe nyumbani kwako msimu uliopita kuna kitu gani ulikifanya, lakini unakuja unaifanyia doubt Simba kwamba hamna alichokifanya, wakati wewe mwenyewe saa nyingine hata kama ulikuwa umepanga kununua laba ya 70,000 hujanunua, umeishia kushinda na mayeboyebo mjini, alafu unakuja kuikandia Simba. Sasa nimwambie tu wale wanaoikandia klabu yetu, sisi tutadili nao, tuwaambie ukweli. Wanaikandia klabu wakati imefanya usajili uliotukuka, tuwaambie tu sisi tutadili nao. Yaani huo ndio ukweli, kwa sababu leo watu wa Simba wanaojifanya wao na ndio inawauma hiyo Simba, wanapondea mpaka baadhi ya usajili wetu tuliofanya. Wachezaji hatujawaona, vilabu vyote vimesajili, mbona wakandivyo vilabu vingine? Sasa mimi naona kuna watu kama vile wanatumika, ila tuwaambie kipindi hiki ndio kipindi ambacho cha kusapoti timu yetu. Kwanza twendeni kwenye tamasha letu la tarehe 10. La pili, maandalizi ya tarehe 16 ngao ya jamii dhidi ya nyuma mwiko yaanze mapema. Sisi kama tawi la Mpira Pesa Jumapili iliyopita tumefanya kikao na bado tutaendelea na vikao vya ndani kuhakikisha tunasapoti timu yetu, na kila yule mwenye husda na chuki basi tunamfanyia kazi ili ikiwezekana tufanye vizuri, sababu tumeona msimu uliopita wachezaji kugoma, ile ni husda za watu wamewatumia wachezaji wetu. Kuna vitu vingi vimepita hapo katikati. Kwa hiyo sisi wajibu wetu kama tawi kuhakikisha tunapambana, lakini kupambana huku ni kusaidia klabu yetu iweze kufanya vizuri then kwenye mashindano ya kimataifa, hata kwenye ligi yetu ya ndani.
Kuna watu wanatumika kuijumu Simba.
Wapo wengi sana.
Kina nani hao?
Wako wengi sana, wanawajua hata waliokuwa wanasema mwanzo, kabla hatujafanya usajili, kuna watu wa Simba kabisa walikuwa wanasema Simba hawana hela kusajili. Wapo watu wamejifanya wao Simba na wao walituambia sisi hatuna hela kusajili, na wameitisha press kama hivi, wanazungumza, wanaanza kupondea chochote tunachokifanya sisi. Leo wanaenda kubeza mpaka hatua tuliofikia. Leo tumefikia hatua ya fainali shirikisho.
Tuko nafasi ya 5 katika ubora. Watu wetu ndo walikuwa wanaita press, wanaenda kuponda hayo mafanikio. Sasa hawa wote mimi niseme hawa ni maadui wa klabu ya Simba. Lazima tuwe nao karibu sana. Na niwaambie viongozi wa klabu ya Simba, sie kila anayekushauri basi ushauri wake ni bora. Angalia wanakushauri maendeleo ya klabu yao na wanaopenda klabu yao. Wengine wanakuja kushauri ni mradi wapate riziki. Sisi tunapenda klabu yetu.
Wanasema wao ni wanachama na wana kadi kabisa.
Ukiwa mwanachama sio ndio uchukue kadi yako uichapa klabu yako kwa maneno ya kashfa. Sio wanachama wetu wa Simba wanavyosema. Wanachama klabu ya Simba na katiba yetu inavyosema, mali za Simba zitalindwa na wana Simba, heshima ya Simba italindwa na wana Simba. Sasa kama wewe una kadi yako ambayo unachukua kichochoroni huko, kadi ndio inakufanya uoneshe watu wachapie wenzio, hatutakubaliana na wewe. Niseme niwapongeze tena viongozi wangu kwa hatua walofikia. Vitu vingi vimezungumzwa, walitulia, wamesajili wachezaji wale waliokuwa bora, lakini niwapongeze tena. Magumashi ya tarehe tunazopangiwa kwamba kitu fulani tunakifanya Simba, Simba sio tarehe wanaoifanya. Walitabiri Simba Day ya tarehe 7 imeenda tarehe 10. Walitabiri uzinduzi wa jezi itauzwa tarehe 25 imeanza 27. Walisema wametunyang'anya wachezaji au wenzetu ambao wako nyuma mwiko. Mwisho wa siku wachezaji tulivyoanza kusajili sasa hivi kila mtu kichwa chake kainamia chini. Kwa hiyo tuwaambie kila jambo la Simba litaenda kama lilivyopangwa, sio kwa sababu umepanga wewe.
Waliwapokonya wachezaji
kwa maneno yao. Lakini tunawaambia na tunawapa mafunzo kwamba sisi hatujanyang'anywa na mtu mchezaji. Wao walikuwa wanatia propaganda ili mradi wazungumzwe. Sisi tunazungumziwa kwenye pichi, ndio maana hata tunavyozungumziwa tunazungumziwa na kafu. Sio leo renki yetu azungumzii mtu ambaye yuko Chanika kala ugali na matembele. Wanazungumzia management ya CAF ambayo ndio shirikisho la mpira Afrika. Simba yuko namba 5 katika ubora. Leo shirikisho la mpira CAF, ukiambiwa klabu gani ambayo ndio senior katika CECAFA, namba 1 ni Simba Sports Club. Sasa kama ulikubali hili basi wewe utakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana walitengeneza propaganda wakasema wametupola wachezaji, wamepola nini. Si hatujataka wachezaji wao ovyo, sisi tunawachukua watu waliokuwa hai. Leo kama Christian Ateba Mbida kafunga goli 13 na akatengeneza goli zaidi ya 6-7, Simba yuko katika hali mbaya, anataka kukatwa. Wewe umesajili mchezaji kwenye timu yake ya ASEC Mimosas kafunga goli 9, kashindwa kuipeleka timu yake hata hatua ya nani robo finali, alafu unasema ni mchezaji mkubwa kuliko Christian Ateba Mbida. Kwa hiyo si ukubwa wetu, ukubwa wetu uko juu zaidi ya hao watu, na ndio maana tunawaambia hata wachezaji tunaenda kuwachukua. Tumechukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns namba 2 katika ubora Afrika. Tumemchukua, tunataka kumchukua mchezaji Selemani Mwalimu Mtanzania, anatokea Wydad, kwenye 10 bora ipo. Kwa hiyo sisi tunachukua watu ambao wako katika uhai, hatuwachukui watu kwa sababu tumechukua sababu kwa kupenda rasta.
Kwa hiyo waliokuwepo chini ya 10 bora sio hai,
sio hao, bado sana watatusubiri. Si ndo wakubwa Sisi ndo wakubwa, watatusubiri sana. Hata ukubwa wa nchi si leo na South Africa sio sawa. South Africa wako juu kimaendeleo, basi ndo na sisi hapa. CECAFA mkubwa Simba kuliko klabu yote.
Kwa hiyo leo hii tukienda kwenye michuano ya kimataifa Yanga na Simba,
Simba yuko juu zaidi ya klabu yote CECAFA, sio Tanzania peke yake. Maana Tanzania unaenda kuongelea mpaka kwenye mabonde ya maji hapo kwa nyuma mwiko. Ila sisi tunazungumzia CECAFA, ina maana Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Somalia, sio kote sina ndo senior. Sasa huwezi kuwa senior alafu ikawa mtu anakusemea haya maneno ya ovyo. Kwa hiyo ndio maana nawaambia kama kuna watu wanawatengeneza waonekane wao Simba wakati ni paka wa majalalani wanakula vyakula vilivyotupwa. Simba ina wana Simba wenyewe wanaopenda timu yao. Ndio maana unaona Jayrutty kawekeza na yeye kasema ni Simba, na tumemuona alichotutendea. Kaleta jezi ya pre-season kwa wachezaji wetu iliyokuwa bora, kawanunulia vifaa vyote na akatuambia jezi inazinduliwa tarehe 27 katika ukumbi mmoja Masaki. Ukitaka kuingia pale Super Masaki ili ukaangalia uzinduzi wa jezi 250,000. Ukitaka kuingia Superdome Masaki ili ukaangalie jezi ya Simba inapozinduliwa 250,000, haijawahi kutokea
mara ya kwanza,
kwa mara ya kwanza kwenye huu ukanda wetu, labda huko duniani, lakini hapa haijawahi kutokea. Simba watu wanakata. Ndio maana mimi nasema ukitaka kuweka historia iliyokuwa bora, basi na wewe nenda. Mimi leo na hela yangu ya jezi mbili 90,000, Na niungeunge ifike 250,000 na mimi niende.
Ukaandike historia.
Ndio maana na mimi nataka niungeunge mwana, sababu mimi mtu wa kuungaunga mwana. Nataka niungeunge mwana kwa ambaye atakayeguswa na mimi, jamani, nisaidieni niende Superdome nikashuhudie uzinduzi wa klabu ya Simba, ambako nimesikia kutakuwa kuna mchezaji nguli senior chuma kweli kweli kilichotikisa Afrika ndio kitashika jezi ya ubaya ubwela kwa mara ya kwanza. Nataka nikakione iko chuma kwa live na kiangalia na ikiwezekana nipige nacho picha. Baba Jayrutty, jezi zako tutaenda kununua. Ila Baba Jayrutty umetufanyia kitu kimoja cha maana sana. Tunachosema ni hivi, huwezi kuona jezi ya Simba kwenye madimbwi ya maji kama nyuma mwiko. Unaona jezi ya Simba ikizinduliwa ukumbi wa Superdome Masaki.
Bwana, unawaambiaje wale watu wanaotaka kuifananisha Simba na Yanga? Wanajifanya wao ni wakubwa zaidi kuliko wale ambao wamefanya makubwa katika ardhi ya Tanzania kwenye soka letu.
Ujue kuna kitu kimoja, kuna kauli inasema Tanzania kuna watu wanajiita maskini jeuri. Hakuna mtu awe maskini hapo jeuri. Huo ni urofa. Yaani ukisikia urofa ndo huo. Wewe uweze kuwa maskini afu uwe jeuri. Sawa? Unakuwa mtu pesa huna alafu unakuwa jeuri. Aliyekuwa na pesa mara nyingi ndo anamaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme wao wana kauli ya maskini jeuri. Si hatutembelei kwenye maskini jeuri. Sisi ni wakubwa kiuhalisia. Sio maskini jeuri. Hao maskini jeuri tuwaache na umaskini jeuri wao. Kwa sababu hawataki kutuheshimu. Leo heshima yote inayokuja kwenye nchi ya Tanzania, katika kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu Simba iko katika renki nzuri. Leo CAF wametukabidhi chani hapa, tuandae. Kwani CECAFA hamna nchi zingine, hamna Rwanda, hamna Burundi, hamna.
Ile kweli.
Sawa, wametukabidhi Tanzania kwa sababu gani? Wameona Tanzania ni nchi ambayo kuna watu wa mpira. Unapozungumzia Tanzania unazungumzia na Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nidhani kama tumepewa hii nafasi, heshima yetu ni kubwa. Hata heshima ya klabu ya Simba ni kubwa, kwa sababu tumetoka nafasi ya 87 mpaka tuko nafasi ya 5. Watupe shikamoo zetu basi. Hata ukiona aibu tuamkie, hata ukiwa nyumbani kwako.
Au watani.
Ukituona kwenye TV ushalipia kingamuzi cha Azam. Ukiwaona Simba sema shikamoo Simba, afu kausha. Sio unaona aibu? Kama watu wanapomshangilia Mpanzu chooni, wakitoka nje wanajifanya wanamkandia. Ila si tuwaambie kitu kimoja, sisi ndo wakubwa zao kwenye nchi hii. Hakuna mwingine yoyote zaidi yetu. Na tuwaambie hata jezi iliyotoka hatujatengeneza kisemvule. Hatujatengeneza kisemvule jezi yetu.
Kuna watu wanatengeneza kisemvule jezi zao.
Jezi zao zilishakuwa tayari, zimetengenezwa na kiwanda cha Wachina kisemvule. Wameona jezi ya pre-season ya Simba mzuri, wamerudisha kisemvule, wakafanya kidogo material jezi za wajumbe zibadilike. Sie ngoma imetoka Italy hapo. Kwa Filippo Inzaghi people.
Utofauti wa kwenu na wao uko wapi?
Captain. Jezi kutengenezwa Italy hatari. Italy hawana kopi. Italy wanaweka kitu lile. Lakini kisemvule kwa Wachina kwenye viwanda. Sasa wameenda kubadilisha. Na ukitaka kwa kiwanda njoo nikupeleke. Wanapotengeneza jezi za wajumbe za mwiko nyuma, twende nikupeleke pale kisemvule. Kipo kiwanda. Ndio maana wameenda kubadilisha, washaona uuzi huu wa pre-season. Je, uuzi wenyewe ukoje? Kwa hiyo wanaenda kubadilisha. Si tuwaambie jezi yetu chini ya Jayrutty inatoka Italy.
Ila wewe Wewe hujaiona uzi wao ulivyokuwa umesheni shaba?
Uko wapi?
Ule walomtambulishia na kapteni wenu.
Sio jezi za kisemvule. Sasa ile jezi fulana ile polo. Ile fulana polo ya Kariakoo. Si ile mpita hivi alama, ile fulana, ile sio jezi, ile fulana polo ambayo hata Kariakoo wanauza 3,500 kwa jumla. Walichoweka wao ni ile nembo pamoja na logo hapa na ile alama ya njano, lakini ile ni fulana ya polo tu.
Allah.
Kwa hiyo Simba leo yani tuvae mafulana ya polo ya nyumbani kweli. Kwenye mpira unavaaje polo bwana ya nyumbani bwana? Lazima uvae uzi. Uzi plastic uliotengenezwa na chupa ya maji ya maji ya kunywa ya plastic. Kama jezi walivaa PSG mwaka jana imetengenezewa kwa chupa za maji. Chupa zimearushwa hapo imetengenezwa jezi. Maji yakipita yanateleza tu. Kwa hiyo mimi niwaambie jezi yetu haitengenezwi kisemvule.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Mimi najua Shabani wewe ni mtu mmoja wa mpira na mtu wa boli sana. Bila shaka, si ndio?
Sana.
Bwana, inasemekana Young Africans wametupilia mbali ofa ya Wydad Casablanca kwa kumhitaji striker wao hatari Clement Mzize na Mtanzania kutokea kunako klabu ya soka Young Africans. Pengine hii ikiwa wanachokifanya Young Africans, no doubt ni kama Kwenye mpira wetu hivi hawahitaji maendeleo kutoka kwa vijana wetu wanaotokea katika ardhi ya Tanzania?
Hiyo ndio kazi yao, kuteketeza vijana wa Kitanzania, na wanawateketeza sio kwa maneno yangu, ila kwa maneno ya vitendo na ushahidi. Nyuma mwiko wanateketeza sana vijana wa Kitanzania katika maendeleo ya nchi. Viongozi wao wanatamaa, amechukua mpaka fomu ya ubunge Rwanda, wanataka ubunge, kachukua Kigamboni, ya Allah, kaenda kuchukua Kongwa, Allahu ya alam, kaenda Rwanda, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo unamkataza mchezaji asitoke nje akaenda kula dola, unataka atumie hela madafu, wewe una roho mbaya. Na roho hii ndo alomfanyia Jason Tegete jeli. Kaenda Ulaya kashafanya train, kashamaliza, kaambiwa tulia hapa muda miezi kadhaa uweke mwili. Imechezwa dabi, wamemsumbua kwa sababu mchezaji wao karudi kwenye dabi, wazungu wamekanseli. Jeli amefeli. Mrisho Alfa Ngasa katakiwa na El Merreikh ya Sudani. Waarabu wamepanda ndege kutoka Sudani wamekuja mpaka hapa. Wamemtaka Mrisho Ngassa, wamemwambia azime simu, wamemficha Tegeta. Waarabu wamezunguka na fuba hela, wamerudi. Ngasa leo Allahu yaalam. Sasa hawa watu wameshazoea, na sisi tunasema hivi, kama Clement atawasikiliza hawa, hiyo ni akili yake. Akibaki sisi tunamtakia kila laheri, kwa sababu ndio chaguo lake. Maisha ya kwake yeye na familia yake, si hatuhusu. Achukue hiyo milioni 5 hiyo hiyo hapo, na kuna wengine pembeni wanakula milioni 2 hela kula 3. Maana ndio mishahara yao. Unaambiwa unalipwa, unaenda kulipwa 5, kumbe kuna watu wanaenda kula 2, wewe unakula 3. Kama anakubali hiyo kwa sababu ya kile kiduka cha nguo alichofunguliwa Kinondoni, abaki. Hata ukiwafunga Simba mara 100 hautopata heshima kama utakapokuwa na rasilimali ya majumba na magari kwa maslahi ya familia yako. Leo Amissi Tambwe katufunga sisi akiwa Yanga Afrika. Simba Tambwe kawafunga Yanga akiwa Simba. Tambwe leo kocha anabeba mipira Singida Black Star. Angekuwa anajiweza kama ameenda kwenye timu kubwa na hela angebeba mipira. Saido leo yuko Burundi kwao ametulia na kula kuku katika kigorofa na ana rasilimali kwa sababu ana akili ya kazi. Sasa kama Mzize naona ataka urudi kwenye bodaboda baada ya kustafu mpira, baki kwenye nyuma mwiko. Abaki hapo nyuma mwiko. Astafu hapo anunue bodaboda 10 hela ya pension. Baada ya kupata hela pension wananunuaga pikipiki wanapa waka. Kwa hiyo anunue pikipiki ili maisha yaende kila siku achukue hesabu 10,000. Nenda kabadilishe hela nje. Hata Selemani Mwalimu kama anakuja Simba, Simba ni njia panda ya mafanikio katika nchi hii. Ndio maana wengi wamefanikiwa kupitia Simba Sports Club. Hata huyo Kapteni Zimbwe leo nenda kamwangalia maisha yake kupitia Simba Sports Club. Na Simba hatuna ugomvi na yeye. Kamwangalie mwamba wa Lusaka Chama Zambia. Kapata mafanikio kupitia Simba Sports Club. Mwangalie Dua bin Saidi, mchezaji la Simba, mwangalie Hussein Amani Mashi. Kamwangalie Mohamed Mwameja, sio maofa. Leo mtafute Abdikasim Babi, nenda kamuoji. Sikastafu kwa mafanikio nyuma mwiko. Nenda kamuoji Abdikasim. Leo nenda kamtafute Shadrack Msajigwa. Yuko na Mungu pale. Kocha sio wa kukimbiza watoto, wa kukimbiza watu mazoezi. Kama kocha viungo. Tena saa nyingine hata shule hajaenda kupelekwa. Leo mwangalie Musa Hassan Mgunya Mgosi. Yuko Simba Sports Club mpaka leo anachukua mshahara wa Simba na mambo yake yanaenda vizuri. Hiyo ndio Simba. Ndio maana hata Mbwana Samatta alimshauri Morris Abraham, baki ubaya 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 uende kufanya jambo lako. Kwa hiyo mimi niwaambie wachezaji, kama Clement ataamua kubaki, si Simba hatuna shida. Sio mchezaji wetu, ila inatuuma kwa sababu ni Mtanzania. Angeondoka hapa angebadilisha. Naona kuna watu wanabadilisha maneno. Oh, mbona Selemani Mwalimu karudi? Selemani Mwalimu katoka Wydad ya Morocco. Kaja Simba kwa mkopo, mshahara wake unasoma ule ule.
Simba mnalipa ile ile.
Mshahara wa Salum Mwalimu hata akija Simba unasoma ule ule. Kwa hiyo kipato kinaongezeka na uwezo wa kujenga hata nyumba yake ya ghorofa moja. Anaweza kufungua maduka yake akajiendeleza. Leo ndugu zetu wamemfungulia kaduka kadogodogo Clement pale Kinondoni. Wanaongea vibaya mno. Leo mimi nitaona amana akimuongezea Clement mshahara kama atabaki. Hata kama ka sign contract. Wao si wamba.
Leo Feisal Salum anapokea zaidi ya milioni 50 au 60 na Azam, na ndio maana kabaki. Sasa leo kama Clement bado analipa milioni 8 na watu wana ganji zao, alafu mnamshauri abaki, mimi hilo nalipinga sana, na nimwambia Clement Mzize, ndugu yangu, wewe ndugu yangu na Mtanzania mwenzangu, mafanikio yako mafanikio yangu. Ukijenga hospitali Iringa, nikiumwa nitakuja kwenye hospitali yako. Ukijenga shule Iringa, mtoto wangu akisoma akiandikiwa Iringa atakuja kusoma kwenye shule yako. Kwa hiyo sisi tunahitaji mafanikio hayo, na ndio maana tunasema Clement, tunahitaji utoke, wasikushike ujinga hao watu wakakuona wewe ni mtu ambaye hujielewi. Tetea maslahi yako. Ndio maana viongozi hao wamechukua fomu za ubunge mpaka nchi sio yao, kwa sababu wamefanana na Wanyarwanda. Kawaambia Wanyarwanda, hata mimi mwenzenu, wakamwambia ah, wewe bwana Tanzaniano una ndui. Tumwambie yule anaitwa mzee wa roba ya mbao, mzee wa kukaba. Mwarabu akija anakula roba mbao, Mwarabu apigi shuti anakula roba mbao, viungo wengine wa Kiarabu watayari wanakula roba ya mbao. Yule mzee wa kukaba, mzee wa roba ya mbao, ila sio katakata.
Katakata kama limemfai afu lina
Jina hilo hatulihitaji tena, tuseme hivi, jina hilo laana matullahi, laana matu, laana matu, Mwenyezi Mungu alilani hilo jina la katakata.
mpaka
Jina hatulitaki wala kulisikia hilo jina. Wakamuita yule mchezaji wao Conte sijui. Ila sio yule Yusuf Kagoma.
Konte katakata.
Ndio katakata Utamwambiaje mchezaji katakata wewe mwehuni? Asimuite mchezaji wetu katakata bwana. Mimi sio kwamba kitu. Haya mashindano yanahitaji hekima na busara. Wasiwafundishe wachezaji vitu vya ovyo. Hizi mechi sio ushamba kayoko 200. Mechi zina ma VAR hizi. Tumeona Uganda juzi na South. Mtu mpira umempiga kidogo tu penalti pale Uganda kaenda. Leo mtu yule Kagoma akikata mara mbili atapona. Tumeona juzi Kagoma kakosekana mbele ya wale Madagascar wale. Viungo watatu wote hawafai ile namba. Kila anaingia pale anachafuliwa anaondoka. Kila anaingia anachafuliwa anaondoka. Leo mechi ngumu kama Morocco, umwambie mtu akatekate watatu apeleke nyekundu ili mradi ile wewe hapo ilizike tutolewe.
Na wanaimba kata baba kata.
Hatutaki jina la katakata. Tunaambia hatutaki jina la katakata. Kwa herufi kubwa hatutaki jina la katakata. Yusuf Kagoma mkabaji, sio katakata.
Yusuf Kagoma.
Jina lake ni mkabaji, kiungo mkabaji, na anakaba kweli roba mbao. Mbele ina misumari, nyuma ina mbao. Hiyo kikohoa wewe uongee, wewe unafanya hivi, chukua huko mjomba. Chukua huko uongee hiyo, hata sauti haitoki. Hata tuambie si jina la katakata. Ila la mwisho niwaambie Watanzania, tukate tiketi, tukasapoti timu yetu. Si ya Watanzania hata iweje, hata ukishangilia timu ya taifa ya Uingereza wapi, wewe ni foreigner tu. Wewe asili yako ni Mtanzaniano. Tanzania goti la ngozi ya goti si Watanzania. Watanzania wote tukasapoti timu yetu ya taifa. Na siku hiyo mimi niseme mapema, nikila biliani langu nikimaliza Benjamin Mkapa, nishavaa jezi yangu ya taifa, naenda kusapoti timu yangu. Watanzania, Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Ila tuwaambie wa Kenya,
Salamu unatuma.
Morocco kaingia kwenye timing,
Fumo.
ila mtu wetu rasmi ni Harambee Star. Mtu wetu tunaomhitaji rasmi Harambee Star. Juzi wameforce mpaka wamepata goli la mipango ili mradi wasikutane na sisi, ila sisi tulikuwa tunawatamani. Kwa hiyo tuwaambie wale wala si midaha, si midaha, sijui si wanakula midaha. Huwezi kula midaha kwa wana nguvu bwana. Sisi wamba wanakula ugali wa dona na maharage wakina Yusuf Kagoma, mzee wa kabali ya mbao. Kwa hiyo Wakenya tuwaambie, wakiingia katika timing yetu hatuwaachi salama.
Aha. Aha.
Tuwaambie Wakenya sisi tuna hasira na wao, hatuna hasira na mtu mwingine zaidi ya Wakenya. Morocco kaingia kama vile kakatizia gari mbele, ila mtu wetu sisi Mkenya, na tunawatamani Wakenya. Tunawatamani kwa sababu kwanza ligi yao ni dhaifu, hata wazikiri uchi hawajavaa chochote, hatuwaachi. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu Wakenya tunawatamani, lakini mechi yetu ya Ijumaa kila Mtanzania hakikisha anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama mechi usiku, basi mpaka saa 11 12 uwanja ushajaa ufungwe, tupige kelele kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ili tuweze kupata matokeo. Na tuwaambie Morocco kama walikabwa akina Mo Salah, Basi hamna mwingine atakayeshindikana.
Bwana, shukrani sana Shaban.
Nashukuru sana.